Kwa nafasi hii kuwapa pole sana wenzetu wa Mtibwa Sugar kwa ajali hii kubwa ambayo imetokea katika kiwanda hichi. Tunafahamu jitihada zenu katika kutaka kuongeza uzalishaji, ambapo uzalishaji huu kuongezeka kwake kunaenda kumsaidia mlaji wa mwisho ambaye ni Mtanzania katika kuhakikisha kwamba bidhaa ya sukari inapatikana. Kwa hiyo niwape pole sana kwa changamoto hii ambayo imetokea na upotevu wa maisha ambao umetokea. Vile vile nitoe pole kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza taasisi zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mara baada tu ya kupokea taarifa ya ajali hii, wakurugenzi wakuu wa taasisi hizi mbili walinipatia taarifa ya kwamba wanaelekea site wao wenyewe na vile vile timu zao ambazo zipo on the ground kwa maana ya mikoa husika, mkoa huu wa Morogoro, na wao wamekuwa hapa bega kwa bega katika kuona ni namna gani tunaweza tukaboresha zaidi sasa ili tusipate majanga mengine kama haya kuja kujitokeza tena. Idadi yoyote ile ya upotevu wa maisha ni idadi kubwa sana, iwe ni mmoja, iwe ni watano, iwe ni 13. Idadi yoyote kupoteza maisha mahala pa kazi ni idadi kubwa sana, na ndio maana taasisi kama OSHA ipo katika kuhakikisha hayajitokezi mambo kama haya ya kupoteza maisha kwa wafanyakazi wakiwa mahala pa kazi. Tutapokea taarifa rasmi kutoka kwenye timu ambayo iliundwa hapa ya uchunguzi. Tutapokea taarifa rasmi ambayo itafanywa na presentation na wakiwepo wamiliki wa kiwanda na management yao kutoka kwa wenzetu wa OSHA kuona ni yapi ambayo tunaweza tukafanya ili kuweza kuzuia lisijitokeze tena.
Maandalizi sehemu zote zilikuwa zimekamilika. Kwa hiyo tukawa tunataka sasa tuitesti hii mashine yetu kama inaweza ikatembea, ili ikikubali basi tuanze msimu. Kwa hiyo tukafanya maandalizi kama kawaida ili itembee. Nimesema lazima tufungule tupate steam kutoka kwenye ile boiler namba 4. Kwa hiyo kufikia usiku kwenye saa 6 hivi ikawa tayari mashine yetu tumeshaipa steam. Ina maana maandalizi yote ya mwanzoni yameshakuwa tayari. Kwa hiyo tukafungulia crown valve ambayo iko kwenye boiler namba 4. Pressure imeshafikia kiwango kinachotakiwa 45 ili tulete huku. Akasema hapana boss, tumefikia 35. Kwa hiyo mimi nikatoka kule nikawa narudi huku. Baadaye kuja huku nikaenda ofisini. Kufika ofisini ili ninywe maji. Nimekaa dakika kama hata 10 hazijafika. Yaani nafika tu, sio dakika 10, nimefika tu nachukua maji nafungua, ndio nasikia huku kuna huo mlio wa kupasuka.
Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana sana, lakini so far nadhani kuna kitu kikubwa sana cha kuimprove itakapokuja mahali popote ambapo tunabadilisha mifumo, na hiyo ripoti tutashare na wenzetu namna gani ambavyo ilitakiwa iwe na kosa lilitokea wapi, ili hata siku za usoni lisijitokeze tena. Lakini si hilo tu, viwanda vingi sasa hivi vinatengeneza generation ya power vyenyewe. Kwa hiyo kama procedures zisipofuatwa vizuri au pakaa kuna kitu kimoja tu kidogo kinaweza kuwa ni hatari sana. Tutashare nao taarifa na namna gani ambavyo tutarekebisha kwa pamoja, kwa sababu hasara sio yenu peke yenu, ni yetu pamoja, lakini tunajua nia ilikuwa ni kuongeza uzalishaji wa sukari. Sasa kwa pamoja tutatengeneza na litakaa sawa, na tutahakikisha kwamba tunatoa ripoti mapema iwezekanavyo ili waweze kuendelea wa resume kwenye business, lakini kuna maboresho makubwa tu ambayo inabidi yafanyike.
OSHA, kazi salama, maisha salama.